Alimalizia mahali akasema taking your responsibility. Hapo ndio alimalizia, na hapo mimi naanzia. Taking, ambia jirani yako, taking your responsibility. Yeah, lazima ufanye majukumu yako. Mambo yote ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza katika ukombozi, katika nguvu za ufufuo wa Yesu, na akamalizia akisema ya kwamba haya mambo yote yatakuja kutimia iwapo wewe kama Mkristo umechukua majukumu na unafanya kulingana na maandiko tosha. And that's why we fail as Christians. And God help me be a teacher. Nifunze kidogo na tutabarikiwa. Kwa sababu ndio mmebarikiwa mko hapa, tuombe pamoja. Si ndivyo? Tuombe pamoja na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo hapo ndio nataka nianzie. Soma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango 4 mstari wa 7 na 8. Ile inatutosha for today. Yeah, that is enough. Sijui kama kuna mtu wa Bible ya Kiswahili. Biblia ya Kiswahili. Watu wengine wako na Kiingereza wameokoka hapa sana, lakini lugha ya nyumbani pia ni mzuri. Kiswahili. Kuna Kiswahili asome. Kuna mtu wa Bible ya Kiswahili? Soma Kiswahili kama mahali umepata. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 na 8. Okay. Hapo wote ni wazungu ya Kibukusu. Biblia inasema hivi katika maandiko, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not only to me, but also to all who have loved his appearance. Amen. Yeah. Kulinda nini? Imani. Kuna mambo matatu nazungumzia na nitaongea tu kwa upole. Yaani haraka murubu pole pole. Wala ambao msikii shortwave sema tu amen na tunaenda mbele. Hallelujah. Yeah. Kuna mambo matatu. Number one, I'm talking about I have fought a good fight. Nimepigana vita vizuri. Vita tamu. Vita vizuri. Number two, I have finished the race. Nimemaliza mwendo. Number three, I have kept the faith. Yaani nimeilinda imani. Hiyo ni mambo matatu peke yake nazungumzia leo. Pole pole, sitakuwa na mambo mengi, naomba Mungu Roho Mungu akuje pole pole. Kuja kwa utaratibu, isn't it? Yeah, na hili neno likiingia ndani mwako utapona. I normally tell you the church, the moment you listen to the word, it will heal you. It has the power. Ile mhubiri alisema, hii neno iko na power. The Bible says, Paulo ndiye alisema maneno haya. Huu ni usemi wa mtume Paulo. Paulo anazungumza akimalizia waraka wake wa mwisho katika ulimwengu huu. After doing all the necessary, after taking the responsibility as a Christian, amefika mwisho. Wale ambao wanasoma historia ya Biblia wanasema ya kwamba baada ya kuandika waraka huu, aliandika wakati wameweka the rock, wameweka mti na wameweka shoka tayari kukata shingo yake. Ndiye alikuwa anaandika hii. Unajua inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. So usizungumzie ujumbe ambao uko na mchezo mchezo. Nazungumzia ujumbe ambaye walikuwa wameweka loko. Loko ni ile mti wale wazee walikuwa wanachinja ng'ombe miaka ile ya zamani. Kuna mti mkubwa wanakata wanaweka hapo na shoka. Na kwa hivyo akawa amepiga magoti anaandika ujumbe wake wa mwisho, inaitwa goodbye message ama farewell message. Ni goodbye message. Wakati shoka imenolewa vizuri inamngoja. Kwa hiyo akaandika ujumbe huu akijua kwamba ni wa mwisho kuandika, ni waraka wake, na akaandikia mtumishi wa Mungu anaitwa Timotheo na watu walioamini, wale ambao walikuwa chini ya Timotheo akiwa Timotheo wake ndiye amemwandaa.
Na akaandika ujumbe huu akiwa na uchungu mwingi katika moyo wake. So this is the message ambayo ilikuwa na uzito mkubwa sana. Wakati mwingine wanafurahia na huwa wanashangaa pia. Watu wanapenda kusema tu, oh, nimepigana vita mpaka hata matanga. Enda tu matanga yoyote uone kwa hapa. Pastor Nu, matanga mtu anaandika hapo ati nimefanya nini? Nimepigana vita vya imani, nimemaliza. Umekufa ama umemaliza mwendo? That's number one question to my mind. Today people finish the race or they have died. Na tunajua huyo jamaa alikuwa mlevi, alikuwa mwizi, alikuwa msherati, alikuwa kaidi. Lakini ameandika hapo, I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Mimi maswali nakuanga ni imani gani walikuwa wanalinda? Sometimes nakosoanga matanga wale ambao hapa pastor alisema sisi hatukufi. Alisema sisi tunalala. Ambia jirani yako sisi tutalala. Lakini ukiwa mwenye dhambi na ukifanya dhambi sema utakufa. Hiyo pia hatuwezi rule out because si wote wasema Bwana Bwana wata. Hallelujah. Lazima tukue very categorical. Yeah? Si wote wanaenda kanisa wanaweza enda mbinguni. Yeah. Na si wote wako hapa watamaliza safari. Na si wote wanapigana vita. Sababu wale vita ikipatikana church mnatoroka. Kwa sababu kupigana vita vya imani ni kazi ngumu. And this is the message I'm talking to the church. Yeah. Si hata tulikuja hapo tulikuwa wengi lakini vitu naendelea kuwa empty, isn't it? Hii ni ya kesha tu, wacha na hakuna mangumi hapa. Hakuna mangumi hapa, lakini usingizi peke yake, if you cannot defeat your blanket, my friend, you cannot defeat the enemy. Kama hujawahi kushinda blanketi yako, kushinda shetani ni ngumu. Ambia jirani yako hivyo. Leo tunahubiri wote. Hubiria mtu, mwambie hivyo. Kama hujawahi shinda blanketi yako, ni ngumu kumshinda shetani. Yeah. Hiyo ni vita ya kwanza. Wacha kwanza na hiyo vita ya kwanza kwanza hiyo, isn't it? Yeah. Wale ambao mko hapo mpaka leo mmeshinda shetani juu mmeshashinda blanketi, isn't it? Yeah. So usipigie makofi maana umeshinda shetani already. Hiyo ni vita. Yeah. Jambo la pili, kama hujawahi kushinda vita ya wallet yako, haujawahi kushinda vita ya wallet. Yaani wallet na wamama wanataka pass, isn't it? Sibeti, isn't it? Kama hujawahi kushinda vita ya sibeti yako, utabarikiwaje? Unajua leo nimekuja mimi ndio huyu ni baba, mimi ndio naongea sasa. Haleluya. Unajua hii pengine ya kuimba na kuruka hiyo kila mtu anashindanga. Hiyo hakunanga shida juu sauti inatoka na mitambo na kuna mdundo. Kila mtu anashindanga hiyo. Na unatoa jasho na pangusa sana. Hata mimi niangalie niko na sweat. Hainanga shida. Lakini kama hujawahi kushinda vita ya blanketi, ukashinda vita ya wallet, basi wewe kwisha. Bwana asifiwe. Yeah. Wale wako na imani wanajua maana nazungumzia, isn't it? Yaani nataka nifafanue vita gani ambayo nazungumzia usiku wa leo, mchana, asubuhi ya leo. Ya kwamba Paulo akasema ndio, hata kama nimefika mwisho, hata kama shoka iko hapo, hata kama maisha yangu nataka kwenda, lakini wacha niandike yale mambo ambayo yametendeka, the experience I have in the kingdom. Number one, I have fought a good fight of faith. Yeah, I'm happy because of that. Nimepigana vita ya imani, nashukuru and I'm happy. Number two, nimeandika niwaelezee, hata kama nimeenda, mimi mwendo nimeumaliza. I've done my best. I've wrote the letters. I've baptized the people. I have taught them the truth. I've propagated the faith. And I've discipled many people. I've built a church. So hata mwewe hii nimemaliza. Hata kitabu ni jinja, I'm ready. Kuna watu hawezi sema hivyo. Hata kuna watu wanasema ya kwamba Kuna wale ambao wanajiokolea kwa damu yao, isn't it? Yeah. Unajua kuna watu katikati yetu damu ya Yesu haiko. Ama hamjuangi hivyo? Wachungaji mnisaidie tuhubiri. Kuna watu katikati yetu damu ya Yesu haitawaokoa. Maana baada ya rapture wenye watabaki wataokolewa tu kwa damu yao. Nawaambia tu kweli. Unajua hiyo ndio injili siku hizi nafundisha, sifundishi ya kupembeleza watu kwa ya moyo. Hiyo nilitoka. Bwana asifiwe. Yeah. Biblia inasema ya kwamba baada ya unyakuzi watu wako mbinguni wanakula ile supper, the marriage supper of the Lamb. Watakuwa na celebrate, lakini wale watakuwa wamebaki hapa, maandiko yanasema wataokolewa kwa damu yao. Lazima ujue hivyo. Ndio ujipange mapema kama utaokolewa kwa damu ya Yesu ama utaokolewa kwa damu yako. Ujipange kuanzia leo. Leo tumepembeleza miaka mingi sana mpaka nimeokoka naenda mbinguni. Yo mimi naambia hata church hakuna mtu amekuja hapo kwenda mbinguni. Aha, ukashangaa hizi. Hakuna mtu ameokoka kwenda mbinguni. Tumeokoka tufanye kazi, tungoje watakuja kutuchukua. Na ukitaka kuokoka ende mbinguni, kuja nikuombee uokoke na ukufe saa hii uende tuone. And that's why watu wanakaa tu ati mimi pale nimeokoka na ngoja kwenda mbinguni, hautaambii jirani yako uendi. Maana maandiko yanasema kwamba mimi naacha upesi na ujira wangu uko mkononi mwangu, kumlipa kila mtu kulingana na kazi ameifanya. Na wewe kalana wale ndani nekusa alipole pastor salila. Hapana. Leo baba utaniruhusu nitembee hivyo kwa hiyo neema. Hiyo ndio neema Mungu amenipa leo. Bwana Yesu asifiwe. Pole senje mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu lazima wajue. Paulo akiandika hii ujumbe alikuwa anasikia uchungu, maana amefanya kazi nzuri, amehubiri Injili, amefufua wafu, amefanya miujiza, ameona maajabu ya Mungu, lakini shoka ilikuwa imemngoja. Ya, hii hapa hakuna kitu tumefanya. Endanga matanga ati heshimu mwili imefanya alafu kaburi hii tayari kunipokea. Unajua naangalianga mambo mengine. Ambia Mungu atusaidie sana. Amen. Na maandiko yanasema kwamba sisi tuko na nguvu na tumeshapita mautini, tuko uzimani. Mimi sikufi, vile pastor alisema, pastor na baba mimi sikufi. Kama wewe huwezi kufa kufaje? Na wewe ni baba yangu. Na vile kama amesema kama uko mbele unang'ang'ana, hata sisi nyuma tunakufuata. Kama unang'ang'ana tung'ang'ane. Ukipigana vita hapo hata pia utapigana. Nilikuwa mahali kwa harusi, kuna MC akasema hii maneno. Akasema nikiona mvulana na msichana wamekaa pamoja wanacheka, najua kwa nini wanacheka. Isn't it? Wale maharusi wanafurahia sana wanacheka, isn't it? Kama pastor anaunganisha harusi, anajua vizuri kwa nini wanacheka. Unaona mnatumaliza muda mngefanya maneno haraka tuende, isn't it? Anajua kwa nini. Lakini umewahi kuja kuuliza mzee huyu akiana mama anacheka. Wakikaa na yeye wanacheka. Unajua mhubiri anasema how are you laughing at it today? The other one we know why they are laughing, isn't it? But unauliza hawa wawili wamekaa miaka karibu 15, 20 kwenda juu, lazima waulize maswali. Kwa nini wanapendana, isn't it? Yeah. Unashangaa. Wale wanataka kuoana tunajua kwa nini wanataka, wanafurahia. Mechi hapo huwa mnacheza, nasikianga mzuri mkicheza, maana mnajua kwa nini watu wawili wamepatana wakwenda. Lakini mnashawahi kuona wale wazee wamekaa miaka 70, miaka 30, miaka 20 kwa ndoa, watu wako celebrate.
Na wakicheka wakifurahia, waje nikwambie, jiulizange maswali. How? How? Or why? Or because of what? Or because of why? Bwana asifiwe. Yaani hao ni watu wamelinda nini? Au wengine wanafurahia maana bado imani haijaanza kuchungwa. Bado simu haijaanza kuulizwa message imetoka wapi. Ndio wanacheka, wanafurahia. Hiyo machozi unajanga na kwanza ya uoga. Machozi mbili. Nateremkanga hivi alafu akupanguze pole pole wasiharibu uso. Bwana asifiwe. Ati wajua ulisikia uchungu ukienda. Tunajua. Bwana asifiwe. Najua leo bado nimeokoka. Ambia jirani yako pastor bado ameokoka. Mimi nataka kuhubiri maisha ya saa hii. Lakini wazee wanakaanga hapo, mama na baba wanaangalia huyu mtoto ni kwenda anaenda. Anajua kweli hii miaka 30 sisi tulikaa, anajua kweli. Wanashangaanga, bado wao hawacheki. Wewe ndio tu kwa harusi angalia baba na mama wenye wanapenda msichana na baba na mama wanapokea msichana kama wao wanacheka. Hawacheki. Mimi nimefanya a lot of research. Na hata pastor harusi ikikuja, ikiwa hapo kama nimekuja hapa, si I don't need you to invite me. But mimi wanakuja na harusi kwa in Jesus church, naangalianga baba amekaa wapi, baba msichana ndio nani, ndio naangalia okay. Na wapimanga mpaka let the start to the end. Alafu naangalia baba mwenye anapokea. Anasema I wish huyu msichana atakuja kwangu. Hey. Yaani anaona maisha baba mkwe ama baba mke wangu amempitishia, anaona pia atapitia hiyo mtoto mzuri hivi. Wanashangaa. Maana kulinda imani ni kazi. Na hiyo ndio kitu watu wanapenda kuchunguza. Na leo nazungumza hapo. Paulo akasema ya kwamba vita vizuri nimepigana, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Taji ya uzima. Ya, wapendwa, hata tukifanya mambo gani, hata kama tutahubiri, hata kama tutatoa mapepo, hata kama tutabatiza watu, hata kama watu wataokoka, lazima tulinde imani. Bwana asifiwe. Hata kama tutakuwa watoaji wazuri, lazima tulinde imani. Hata kama tutafanya maharusi asubuhi na mchana, lazima tulinde imani. Na Paulo akiandika mambo haya matatu, ukisoma vizuri, wao ambao wanaelewa Biblia, wamesoma Biblia, anasema ya kwamba alipomaliza maandiko yanasema ya kwamba wakamwambia, sasa mzee, umemaliza kuja. Yesu, umemaliza, umeandika, umeweka full stop, akasema nimeweka, basi kujeni mzee. Unajua mnangoja tuita hapa watu wakuja watu waombee wabarikiwe. Sisi watu waombee watu wakubarikiwa. Nataka pia kuombea watu wakulinda kulini. Hata kama ni mgonjwa wewe toa tu upone. Bwana asifiwe. Ya, ambia shetani hujui pesa ya hospitali nunua vyombo ya church. Unajua hivyo? Nakukumbushanga hapo. Haleluya. Huwa namwambia anything happen. Naambia devil, pesa yenye ningekupatia nilipeleka church, enda uliza Mungu chakula ya mama nimeoa, alafu nianze kula hospitali. Naambia shetani ujinga sana. Hii vita lazima niko tayari. Tunamenyana. Na hiyo ni imani. Ambia mtu imani. Sio napiga tu tisia tisia huko kwa daktari. Ukipiga tisia tisia leta sadaka. Kwisha maneno. Haleluya. Ukisikia tumbo mwambie, oh, hii pesa ni ya church. Kuna watu wanaumanga tumbo kwa sababu umekula mpaka sadaka, umekula mbegu. I'm telling you. Wachungaji wanaumia. Wacha mimi niongee kwa niaba ya wachungaji. Maombi mengine wachungaji naomba tuna sweat, unapona na sisi tunakonda. Mimi hiyo maombi hiyo ndio maombi ya Wakristo siku hizi, ndio hata haifanyi kazi. Nilikuwa mahali kwa seminar, hati kwa nini sisi hatuna power church? Church iko kwanga tuna power daily. Si ni kweli? Hii stima siko church. Wewe kitu weka tu on na waka. Isn't it? Yeah, power hapa iendangi, wewe tu ndio unaendanga nyumbani, lakini power hapa iko. Tembea katika ufunuo, tembea kulinda imani. Imani lazima ichungwe vizuri.
Na Paulo akasema naye kama moyo wake unaenda mwisho wa maisha ulimwenguni, akaweza kusema ya kwamba vita nimepigana vizuri, sijapigana vita vibaya, vita nimepigana, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Pasipo imani hawezi kutolea Mungu. Pasipo imani huwezi imba. Au wakiimba hivi ni imani ama nawadanganya? Mnaimba kwa sababu kuna pesa? Ni imani. Waimbaji, imani. Ukitaka kuwa mhubiri, kuwa na imani. Maandiko yanasema ya kwamba na ukikula chakula na ukuli kwa imani unafanya dhambi. Si ni kweli? Hata kwa sababu tumefanya dhambi nyingi sana. Tunakula tu. Tunakula bila imani, ati ninakula jasho yangu. Sana watu wanakula hapa jasho. Na Mungu tu hapa hii maneno naongea. Ati wacha nipigie mwili pole. Sijawahi kuona mtu anasema aje nipigie roho pole. Sijawahi sikia hiyo, sijawahi. Napigana tu mwili pole peke yake. Na hii mwili itakufa. Bwana asifiwe. Leo ndio tumekuja kupigia moyo pole. Sasa tumekaa moyo pia pokee. Pasa hii kesho wekanga hapo, baada ya wiki moja weka ingine. Alisi mwili ipigweko pole. Amoyo. Mwili imepigiwa pole sana. Katika ulimwengu ambao tunaishi, vitu vitatu kama hatutafanya vizuri tutashindwa kwenda mbinguni. Maana Yesu yuaja. Jesus is coming. Na si kudanganya nadanganywa, Yesu yuaja. But the problem akasema hivi, je, mwana wa Adamu akija atapata imani duniani? Hakuuliza kitu kingine. Soma Biblia, hakusema mwana wa Adamu akikuja, je, atapata washirika kanisani? Finally, mwisho. There is laid up for me the crown of righteousness. Kuna taji ya haki ambayo imeandaliwa, taji ya utendakazi, taji ya uzima. Judas Iskarioti, wapendwa, alikusaidia wewe, wewe ungeweza. Wewe haungemsaliti Yesu, ungetoroka. Lakini huyu jamaa alijitolea muhanga, akasema wacha niokoe ulimwengu, nitimize malengo ya Mungu. Haleluya. Na akasema watanicheka, watanitusi, lakini makusudi ya Mungu lazima atimike. Na akajitolea. Kama uko tayari kupigana vita, we are the soldiers of the cross. Sisi ndio maaskari wa msalaba. Maandiko Paulo akatuambia kwamba njia ya msalaba kwa ambao ni wanapotea ni upuzi na ni upumbavu, lakini sisi ambao tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Sasa ni maaskari wa msalaba. Dada yangu amesema ya kwamba msalaba huu lazima tuulinde, lazima tuubebe, lazima tuuchunge, tuchunge imani yetu. Maana maneno ya kwamba pale msalabani huyo ndio mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. I'm talking about faith, kulinda imani. Imani inachungwa, imani inalindwa. Na lazima tuamuke, lazima tujitahidi, lazima tujitolee mhanga kulinda imani, lazima tujitolee kumaliza safari, lazima tujitolee kuchunga imani hii. Lazima. Hii ni by fire, by force, by everything. Lazima jitolee. Hata kama ni kusoma tusome, tulinde imani. Nzuri. Unajua vizuri haupigani vita ya imani, na unajua vizuri haujamaliza mwendo. Ukijiangalia vizuri unaona kwamba mwendo haujaumaliza na kuna mambo yanakusumbua. Nataka nimwambie Mungu leo, kwa sababu kuna nguvu za ufufio. There's the power of resurrection. Baba, naomba nguvu hizi usiku wa leo zinipite, sianze kunifufua, sianze kunibadilisha. Nguvu hizi za ufufuo, maana Yesu alifufuliwa. Inua tu mikono yako, na hii ni maombi yako. This is your personal prayer. Haya ni maombi yako, hizi maombi ya mchungaji. Haya ni maombi yako wewe mwenyewe. Nataka maombi ya roho uyaombe kwa imani. Mwambie Bwana, imani yangu, Bwana umeniita, na kwa sababu ya imani ambayo niko nayo, Bwana nisaidie usiku wa leo, nilinde imani yangu. Bwana nisaidie usiku wa leo nikaweze kumaliza mwendo. Bwana ukanisaidie usiku wa leo nikapigane vita vizuri. Bwana nisaidie. Inua tu mikono yako. I want us to pray. Hii ni wakati wa maombi. Nataka kila mtu aombe. Na nataka uombe maombi kujua kwamba anything can happen. Rapture can happen any minute, any time. Yeah, sometimes unajua watu tunaomba Wakati mwingine tunaomba kana kwamba hatutakufa kesho, ni kana kwamba hatutaenda mbinguni. Tunaomba kana kwamba tuko hapa forever. Tunaomba kana kwamba utaimba forever ama utakaa kanani forever. Hapana, nataka uombe maombi ya kwamba anything can happen, rapture can come and you need to go to heaven. Tell God, Bwana, nimeinua mikono yangu mbele zako, nimeinua mikono yangu. Nataka kila mtu ainue mikono yake, ishara hii ya kujiachilia. Unapoinua mikono, ajiachilia mbele za Bwana, unamwambia Bwana, nimejiachilia ya kwamba Jehova, nikapigane vita, vita vizuri. Bwana ukanisaidia nikaumalize mwendo. Bwana ukanisaidia nikailinda imani, maana imani ya watu wengi inavyojaribiwa, imani ya watu wengi inapokufa, imani ya watu wengi inapoyumbayumba. Baba nisaidie katika kizazi hiki ya kwamba imani niliyonayo Bwana itachungwa vizuri. Watumishi Bwana ameweka juu ya maisha yangu watalinda imani yangu. Nitakuwa macho. Maandiko yanasema kwamba kesheni mkiomba na mkisali, maana hamjui.
We thank you and we give glory to your name. I want to thank you because of every minister that you allowed to be here tonight. Father, you brought them here with a purpose that we may gather together and we may call upon your name the way we have called upon you. That we may hear you speak to us, rebuke us and straighten our ways. That God, we may be reminded of the life that we are living, that we may live a better life in you, and thereafter we'll look back and we'll see what you have done. And we'll be able even to stand and tell other people that this faith, we have taken care of it. That Lord, we have taken care of the faith that you put us in. That God, where whatever we have done, it is by you, by your power, and it's not by our own power. Father, I thank you, I glorify you, I honor your name. May your name be honored even as we go out. May your name be honored even as your servant minister to the people. May your name be honored even as they go beyond the borders. They are not just ministering in Bungoma. They are not just ministering in Kenya. They are not just ministering in this Africa. But very soon we are hearing some of them are flying. They are going across the borders, oh God. They are ministering to the people who brought the gospel to us, and right now they have put the gospel down and they are doing their own things. Prepare your people from here. Prepare your servants from our midst. Prepare, Lord, these women from our midst. Prepare these men from our midst. From our midst. Raise up these young men, these young women from our midst, that tomorrow we will say, yes, you have done it. It is you, God, that called us with a purpose. And until that purpose is accomplished, Father, we are in your presence to go. We are in your presence to keep going until that which you wanted us to do, it is done. And after it is done, we